Stated that improvement of social amenities and infrastructure in the city slums remains a key priority development agenda. Badi spoke during a tour to Nairobi informal settlements such as Mukuru slums, where road expansion and water piping was being set up amidst efforts to stem the spread of the COVID-19 pandemic.
In line with the road network, there will be water piping and sewerage piping to all the Mukurus. Also, in line with those three sections that they are doing, that is the road network, the water pipeline, the sewerage pipeline, we have also electricity that will go hand in hand in order to uplift the normal standards. In the meantime, we also have water bowsers that come daily to supply free water to the residents of all informal sectors, not only Mukuru, but also Mathare, Kibra, Korogocho, any other area where we find the normal mwananchi is suffering because of water, we are supplying free water now.
Lakini mimi napongeza Nairobi Water, kuna mradi tulianza kuweka new lines kutoka pale GM. Hiyo ni kitu ambayo nataka tusisitize na muambie watusaidie. Kenya Pipeline ikakuja ikaleta some issues kidogo, na watu hapa wanakufa na maji, hawana maji, hatuna chochote. So tunauliza yule director wa pipeline aweze kutusaidia maji, watu wa connectiwa. Line imewekwa inangoja connection. Kuna shida kidogo na Kenya Pipeline, director alisimamisha. Yeye hajui kama watu wanakufa Mukuru kwa Reuben, hawana maji hata kidogo.
Ile shida tuko nayo hapa ni maji na chakula. Hata mwenye analeta chakula hapa ni mzungu ndiye anapeana chakula, hata zikiletwa zinapeanwa na kujuana. Hakuna maji, hakuna chakula, hakuna venye tunaenda. Hata hii kazi tunafanya na kuivumilia.
Now a section